Simba inaendelea kuangusha alama katika mchezo wa pili mfululizo, kwani dhidi ya Azam waliangusha alama zote tatu, huku dhidi ya Singida waliangusha alama 2. Licha ya kwamba wadau wengi wa soka nchini wanaamini kuwa shida ya Simba ni kukosekana kwa Clatous Chama katika mchezo wa jana, lakini kwa tathmini yetu iliyofanywa kwa kuzingatia jicho la kiufundi tumebaini tofauti. Shida ya Simba katika mchezo wa jana haikuwa kukosekana kwa Chama. Je, shida ilikuwa nini? Naomba ungana na mimi kwenye video hii fupi ili niweze kukuelezea nini hasa shida ya Simba katika mchezo wa jana na michezo mingine ijayo. Mbali na hivyo, kama bado hujasubscribe, ningeomba ufanye hivyo kisha uniandikie maoni yako hapo chini. Tukirudi kwenye mada, je, Simba ilikuwa ina shida gani katika mchezo wa jana? Katika mchezo wa jana Simba ilimkosa Chama na Okrah ambao wote kwa pamoja ni watengenezaji wakubwa wa nafasi. Kukosekana kwao kulikuwa na athari, ila sio ya moja kwa moja. Lakini pia uwepo wao usingekuwa na faida kama Simba wasipotatua tatizo la eneo lao la mwisho. Yaani kwa kifupi ni kwamba Simba inakosa mshambuliaji wa kati asilia mwenye uwezo wa kusimama katikati ya walinzi wawili wa timu pinzani. Pia mwenye uwezo mkubwa wa kutumia mipira ya juu, kwa kuwa Phiri kiasili sio mshambuliaji wa kati na sio mfanisi hasa katika mipira ya hewani. Na hivyo mara nyingi anashindwa kuitumia vyema, kwani katika mchezo wa jana pekee alipiga mipira mitatu ya hewani na yote haikuweza kuleta madhara. Upande ambao Simba uliutumia zaidi kushambulia ulikuwa upande wa kulia ambapo alitumika Shomari Kapombe kupanda na kupiga cross. Kwani katika mchezo wa jana eneo la kati halikuweza kabisa kutengeneza nafasi na hivyo build up ikabidi ifanyike upande wa kulia. Tukirudi kwenye takwimu za mchezo wa jana, Simba ilikuwa bora kwenye kushambulia ikifika zaidi langoni mwa Singida, ikipiga mashuti 6 yaliyolenga lango na 10 yasiyolenga lango. Hivyo kwa ujumla Simba ilipiga mashuti 16 golini mwa Singida na kupata bao moja pekee. Kama nilivyosema awali, Simba ilishambulia zaidi kwa kutumia cross, hasa kwa Kapombe ambaye alikuwa na kiwango bora, na hivyo kupelekea Simba kupiga cross 14. Hii inakupa picha kuwa kukosekana kwa mshambuliaji kuliifanya Simba kushindwa kunufaika na cross zile. Pia plani nyingine ambayo Mgunda alikuja nayo basi ni kupiga mipira mirefu kutokea nyuma kwa walinzi, jambo ambalo halikuweza kuzaa matunda, kwani Joash Onyango na Henok sio walinzi wenye sifa ya kupiga aina hiyo ya mipira na kuishia tu kwenda nje. Kwa tathmini ya haraka haraka tulioifanya, tumebaini kuwa katika michezo ya ugenini hasa inayofanyika mikoani ambapo viwanja vyake sio bora na hivyo kupelekea kutumika mipira mirefu pamoja na cross, basi tegemea kuona Simba ikipata shida kutokana na kukosa mshambuliaji mrefu mwenye nguvu ya kupambana hewani, kuhangaishana na mabeki na mwenye kasi, ili aweze kupokea mipira mirefu kutokea nyuma, kukaa nayo pamoja na kucheza vyema na viungo washambuliaji wake. Pia aweze kuzitumia vyema cross. Kwa Chama kukosekana jana inaweza kuwa pengo kiasi fulani, kwani Phiri tayari alishatengeneza maelewano naye mazuri. Pia angeweza kumtengenezea nafasi kwa pasi za kutambaa kutokana na uwezo wa Moses Phiri kutumia miguu yote miwili. Hivyo Simba inapaswa kuwa na mshambuliaji asilia wakati ili waweze kupata alama kwenye michezo migumu ya ugenini. Kwani Simba inatengeneza vyema nafasi za kufunga, lakini ufanisi wa matumizi ya nafasi ndio shida. Mbali na hivyo, pia mbadala wa Chama unahitajika, na nitakuja na mchezaji ambaye anaweza kuwa mbadala mzuri wa Chama kama Chama atakosekana. Hivyo kama bado hujasubscribe, ningeomba sana usubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Asante. Asante.